Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ikiwa ni siku 4 kabla ya Valentine Day, bwana, mji umechangamka, wafanyabiashara wamechangamka, yani in short vitu vyote vipo ni vya moto, na sisi tumechangamka pia kukuletea kile kinachojiri hapa hapa nyumbani Moz Public TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi nenda kule mjini ya YouTube ukasubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata kile kinachosambazwa kupitia Moz Public. Mimi ni Adani kwenye mic na nyuma ya kamera ni Boazi. Bwana we, tupo kwenye zile stori zetu za Valentine na hapa na kijana ambaye kidogo tutagusa mawili matatu kwenye maisha yake ya mahusiano. Atajitambulisha mwenyewe kwenu. Bwana, vipi?
Shwari.
Mzima?
Ya, mzima sana.
Poa sana. Nimefurahishwa kwanza kujua kwamba wewe ni mzima.
Yeah.
Habari ya familia?
Kusema kweli tunashukuru Mungu.
Kwenye mahusiano au single?
Nipo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano. Of course, tunaweza tukajua jina la huyo ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Huyo kidogo ana jina la wazungu.
Tusikie.
Anaitwa Rene.
Rene. Rene. Oh, ikiwa na maana kama sijakosea Queen.
Yeah, Queen, of course.
Queen.
Yeah.
E bwana, Mama Queen, shout out kwako. Hongera sana bwana. Imekuwa ni jambo ambalo si la kila mtu kuweza kutaja jina la mtu wake ambaye yupo naye. So kijana anajivunia wewe. Hongera sana mama. Nakupa maua yako. Naweza nikajua story kabisa mlipoanzia kukutana na Rene, vitu kama na hivyo, naweza nikapata story kidogo?
Yeah, of course naweza nikakwambia japokuwa ni ndefu sana, labda nikadirie kama dakika moja. Bana, huyu binti tulikutana chuo. Tulikutana chuo, lakini nilipenda mantiki zake. Hakuwa kama wanachuo wengine naozoea, kwa sababu wale wanachuo wengine ukikuta hali yao ya kawaida, wanavaa uzungu sana. Hali yake ya kuishi kanivutia. Nilimsogelea, alikuwa mkali mwanzo kama unavyojua. Yes. Lakini alitokea kunielewa baada ya muda tena tulikuwa tukawa tumetoka kule tukarudi huku kwa ajili ya mambo ya sensa kama unavyojua wakimbizi nini. Huku nikamfuatilia sana kiundani, akawa amekubali, lakini mwanzo ulikuwa mgumu sana, sio siri.
I see. Pole sana, lakini sio pole, naweza nikasema hongera.
Asante.
Kwa sababu hilo swala la kuzungushwa linakuwa ni kwa wanaume wengi. Lakini pia naweza nikasema penzi lenu limekaa kisomi sana vile.
Yes, can say like that, lakini sina imani sana. Ni kawaida, tunaishi kama watu wengine. Mazingira ukiwa kwa Yunani, ishi kama Myunani.
I see. Sasa ni vitu gani ambavyo wewe unakuwa unagundua kutoka kwake ambavyo havipo kwa wanawake wengine?
First of all ni mwelewa. Ana uelewa wa haraka.
Okay.
Tofauti na hivi vikaza vichwa vingine vya huko. Ila sijasema dadako, najua pia dadako labda ana tabia nzuri.
Dadangu bwana,
Alafu cha pili kabisa nachompendea, anajua kuheshimu mume. Hivyo ni vipengele ambavyo
ngoja kwanza hapo.
sidhani kama vinapatikana kwa wote.
Ngoja kwanza hapo. Kuna swala la mahusiano na kuna mume, yani tayari ni mke.
Yes, ni mke.
Oh, kwamba umemweka hadi ndani kabisa.
Sasa we madini mazuri unachelewesha kwa nini?
I say, mshikaji kumbe kaoa bwana. Anapoonekania kijana kijana hivi kumbe mshikaji ana mke. Mimi mwenyewe nitaoa. Sasa nataka tuzungumzie swala moja. Ukisikia tarehe 14 mwezi wa pili ni kitu gani kinakujia kichwani?
Tarehe 14 mwezi wa pili nasikia mambo mengi, lakini kinachokuwa kabisa kimekaa sana ni kitu kinaitwa Valentine Day.
Valentine Day.
Na naielewa kidogo kwamba ni sherehe ya wapendanao.
Okay.
Ndio hicho naelewa kwa hizo tarehe.
Bwana, Valentine Day kama ulivyosema, sherehe ya wapendanao, lakini pia sherehe ya kubadilishana zawadi mbalimbali kwa wale wanaopendana, ikiwemo maua, ikiwemo zawadi yoyote, nguo, lakini pia kumekuwa na fashion ambayo inatokea watu wapendanao wanavaa sare. Wewe umejipangaje na mke wako?
Bana, mimi sijawahi kuwaza kuhusiana na kushiriki sherehe kama na hiyo. Na sidhani kama itakuja kutokea tena. Kama niliwahi before, siwezi nikadeny kweli, lakini kwa sasa no.
Lakini kwamba hiyo ni sherehe ni ya wapendanao na wewe na mke wako mnapendana, kwa nini msishiriki?
Ni kweli, lakini sio kila sherehe naweza nikaingia mimi kama mimi.
Ngoja kwanza, wewe kama wewe. Hapo hapo kuna labda kuna story nyuma ambayo mimi sifahamu. Naomba utuambie kama kuna chochote ambacho kimejificha, mimi na watazamaji tujue.
Lipo na lipo kabisa, kubwa kubwa kuliko. Linivunja moyo, hata mke wangu wa ndani sasa nikatamani tukaingia huko. Si kwamba simuamini, lakini no, siwezi.
I say kwamba ila kabla ulikuwa unasherehekea.
Yeah, before nilikuwa kama vijana wengine tu tunashiriki kama kawaida.
Lakini kama ulishiriki haswa haswa, kwa sababu mimi najua mtu ukizoea kupata pesa na alafu hiyo pesa labda ukaibiwa au tuacha kutafuta, kwa sababu kwamba unajua ni faida gani ambao unayo kwenye ile pesa. Sasa imekuwaje kwako?
Kiongozi, unajua katika hii dunia hujaguswa na kitu huwezi kuogopa. Wengi wanasherehekea Valentine Day, Valentine Day. Yes. Mimi nishawahi kuguswa na kitu fulani ambacho kilinifanya niogope kabisa na niseme sitowahi kurudia hizi sherehe.
Okay, kabla tujaenda kwa swala hilo likugusa, kipindi unasherekea Valentine Day ulikuwa unagundua utofauti gani katika siku ya Valentine Day na siku zingine za kawaida? Kwa sababu mimi naamini kuna siku zile mtu na mpenzi wake wanakuwa wanatoka wanafanya mambo mengi, lakini kipindi ulisherekea hiyo siku ambayo inasemwa ni special, ulikuwa unagundua tofauti gani?
Utofauti nilogundua ni kwamba ukienda umejiheshimu utarudi na 5% za kutokujiheshimu. Na maana kwa lugha nyingine, kwenye masherehe kama na hayo, hususan Valentine Day ambayo tunazungumzia leo, kuna hali fulani au zipo jitabia ambavyo ukichunguza kwa ndani havipendezi kiukweli.
Okay, we pombe unatumia?
Sijawahi.
Haujawahi. Kwa haujawahi kutumia kilevi chochote kabisa?
Of course, sijawahi kabisa kutumia.
Au labda ndo kitu ambacho kinakukata kusherehekea Valentine, kwamba kule unakutana na watu wanalewa, wanatumia vilevi, wanachukua shisha, vitu kama na hivyo.
Hapana, hapana. Unajua kwenye maisha ya kusherekea kila mtu ana lile analoliweza.
Okay.
Usipokunywa pombe utapiga mziki, utadensi, utafanya mawili matatu, utakula, lakini si pombe tu. Na si kwa sababu ya hiyo nikaacha.
Basi mimi pamoja na watazamaji wa Moz Public TV wana hamu ya kusikia sababu kuu iliyokufanya wewe ukaacha kusherehekea Valentine Day, na ambao unasikia hapo umeahidi kwamba hutowahi kuja kusherehekea, kwa sababu inawezekana hicho kilikuwa kitu kikubwa kabisa.
Ya, ni ngumu kueleza mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa sababu una haja ya kujua na watazamaji labda wangetaka kujua kwa nini wengine wasikuwepo kitu kizuri namna hii.
Yeah.
Mimi bana niliwahi kuguswa mpaka mwilini kabisa. Ilikuwa ni 2022, 2022. 2022 tulikuwepo na sherehe ya Happy Valentine Day. Kama unavyoelewa sherehe wapenda nao.
Yeah, naelewa.
Yes. By the way, na sisi tuliingia kama kawaida, tuliingia na mpenzi wangu. Nilikuwa sijakutana hata huyu ambaye namuita mke kwa sasa.
Okay.
Na alikuwa mtu sasa nikamtaja kwa jina na hifadhi heshima yake.
Okay.
Tulipokuwa kwenye hiyo sherehe mida ya saa 3 usiku.
Saa 3.
Saa 3 usiku.
Ilikuwa ya usiku hiyo.
Ilikuwa ya usiku.
Okay.
Tulianza saa 9, iliishia saa 11 alfajiri, lakini mimi nilitoka sikumalizia kulingana na kile kilichonikuta.
Okay.
Saa 3 niliona mpenzi wangu aliyekuwa ex, yani tuseme kwa sasa, alifanya mara 3 hatua za kutoka nje na kurudi, kutoka nje na kurudi.
Yeah. Okay, X, X, yeah. Na kurudi. Yeah.
Nikamuuliza vipi? Tulikuwa hatutumii kilevi chochote kusema labda anaenda kupunguza.
Yeah.
Na chakula tulichokuwa tunatumia pale ni cha kawaida tu, sana sana tulikuwa tunashangaa wanaofanya performance zao.
Yeah.
Lakini ghafla tu mara 3 ndani ya dakika kama 10, mtoko mara 3.
Sikuelewa na sikumwekea mashaka, ni mtu ambaye tulikuwa tumeaminiana, tumependana.
Okay.
Kumbe appearance siku zote na mambo mengine tofauti na kilicho moyoni.
Kilicho moyoni ya.
Mbaya zaidi, alivyotoka kwa mara ya nne, nilichukua dakika 10 za kumsubiri asirudi.
Dakika 10.
Dakika 10 namsubiri.
Yaani ametoka tu afu wewe umekaa mezani dakika 10.
Sasa ninavyoona wenzangu kumbatiana, wanakisiana,
Yeah.
kijaribu kupiga simu ni kama sijui mle ndani ndio mlikuwa hamna network, ilikuwa naandika, ilikuwa inakata call kabisa, inakata.
Inakata kabisa ya.
Kiukweli sikuelewa, nikaa nimekaa dakika 10 zilivyotimia, nikiwa natizama kwenye saa yangu, kulikuja mpambe mmoja akanitizama, hajaniambia lolote, alinipa kibao.
Yeah.
Na heri angenipa hata kofi, alinipa kabisa ngumi. Tena aliangalia sehemu ambayo itaniasiri, alinipa ngumi ya sehemu. Mi Rambo, lakini ile nilishindwa kuizuia, nilianguka.
Kweli.
Mi Rambo, lakini ile ilikuja ghafla. Unajua mtu akikuotea na hukuwa unatarajia, nidondoka.
Yeah.
Nilivyotaka kusimama nikaona ghafla nyuma nimeshikwa. Kuangalia hivi kuna jamaa mwingine akasema umezoea. Kwa nyuma ndo amesema hilo neno.
Wa nyuma sasa ndo anakuambia kwamba wewe umezoea.
Umezoea. Huyo aliyenipa ngumi la kwanza akanipa kibao. Damu bana, sio rafiki na fujo. Tayari zilikuwa zishaanza kuvuja puani humu, kinwani, na nilipasuka kabisa sehemu hapa.
Do?
Nikawa sielewi mazingira. Unajua hata kama we Van Damme ndo ushatekwa yani.
Yeah.
3 minutes ago kulitokea mtu anapiga makofi.
Mwanangu, mbona kama kwenye sinema hiyo?
Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, nifikia tuko India mwanangu.
Kweli?
Anapiga makofi, makofi, afu akaingia ndani. Kuanzia mimi aliyekuwa amenishika kwa nyuma na jamaa aliyenipa vibao, tukageuka tukawa tunamtizama jamaa. Jamaa akaniambia eti umezoea, unajifanya lover boy. Sasa leo umekutana na mtu ambaye huwezi ukarudi ukamsahau. Mimi langu lilikuwa tu ni kushangaa, nilidumaa nikashindwa hata kutamka neno.
Uelewi yani.
Sielewi, ukizingatia ndo hivi kiwese kilikuwa kinavujika cha kutosha. Jamaa kaniambia eti uliyekuwa na enjoy naye hapa kwenye hii meza, usirudi kuenjoy naye. Hakuna siku niliwahi kupata pumbuazi kama na hiyo katika maisha yangu.
Yaani mtu kabisa mpenzi wako anakuambia kwamba usije ukaenjoy naye tena.
Can you imagine mtu mmetengenezeana imani fulani, unampenda anakupenda, hafu baby baby kama unavyojua kwenye mazingira ya mapenzi eh?
Yeah, mapenzi hizo zipo.
Haitoshi, yule demu yeye ndo alikuwa ananimwagia sana zawadi nini. Na hata hiyo siku nakumbuka niambie eti kwamba nina zawadi yako kubwa sana, sikufanikisha hata kuiona.
Hakuiona. Yeah.
Nilipatwa na pumbuhazi kiasi kwamba sikuelewa.
Okay.
Nikasema hii inakuwaje? Nilichezea kibao kingine.
Yaani tena wakawa wanaendelea kukupiga.
Sijui kama ukumbi mzima ulikuwa uelewi, sijui kama ulikuwa anashangaa. Mimi natandikwa, hakuna mtu anakuja. Mwanangu, hicho kitu sitaki nimalize mwisho ulikuwaje. Sitaki.
Ngoja. I say, kwanza pole. Pole sana kwa hayo aliyokukuta na ambayo amekukata kabisa mudi wa kusherehekea Valentine.
Kweli.
Lakini pia hao vijana wewe au unaowaita kama sijui walikuwa mabouncer, siwezi nika estimated miili yao ilikuwaje. Ulibahatika kumfahamu hata mmoja wao?
Mmoja kwa sasa sijui kilimkumba nini, sijui ilikuwaje. Kwa sasa nikutana naye chachi siku moja, amevalia suit kabisa, nilimkalili na kwa sasa namjua.
Sure.
Nilimuuliza wewe vipi? Akaniambia eti ya kale amepita, niko mtu mpya. I don't understand. Ni hali ya kawaida.
Ah, bwana we.
Ila huyo ndo huyo tu mmoja ndo niliweza kumjua siku hiyo. Au wengine na huyo aliyesema kwamba yule ni mpenzi wake sikuweza kumjua.
Hukuweza kumjua.
Bwana, hiyo ndo Valentine bwana. Valentine sisi tunaisherekea, lakini wengine kwao yanakuwa ni kumbukumbu ya machungu makubwa. Kama ambavyo umepata story hapo. Kijana anasema amepigwa, amepigwa. Alafu angalie waliompiga, angalia mwili huo. Ina maana hapo kuna kitu kilisetiwa jamani. Mimi mwenyewe siingii hapo. So kijana alipigwa. Oh, sasa mi naomba kwanza nijue kitu kimoja.
Yeah.
Baada ya hapo, kwa sababu huyo mpenzi wako aliondoka siku hiyo, je, alirudi tena au mshawahi kuonana baada ya hilo tukio?
Boss, ogopa sana mtu anaitwa mwanamke.
Kweli.
Nilipata tu ujumbe, nishakuwa nyumbani saa 7 usiku, niko hoi, eti niliondoka sijakuaga. Hilo tu. Alafu baadaye kama mwezi mmoja nilihofia bana. Najua wakati huo ni aibu kuonekana unatembea ukiwa na ngeu, mara watu watakudadisi mambo ambayo labda hujafanya, wanaweza kasema.
Yeah. Tofauti.
Nikakaa ndani kama mwezi mmoja. Ule mwezi ulivyoisha niliingia kwenye kujitembeza kama kawaida, unajua vijana. Nilimuona tu akipita kwenye pikipiki. Kumbe ndio ilikuwa siku yake ya mwisho, amepata chance ya kwenda Marekani. Mpaka dakika leo sijawahi kumuona tena.
Ah, aise, pole sana. Pole sana. Yaani unaambiwa katika dunia mwanangu, kistajabu na ya Musa utaona Firauni.
Utaona
Aise. Binafsi mimi naelewa ni sikukuu ya kusherekea, lakini kwenye sherehe hiyo hapo yanatokea mengine ambayo hayahusiani kabisa na mambo ya kufurahia. Kwa sasa hilo ndo lilikufanya wewe ukaacha kusherehekea Valentine Day, lakini yule alikuwa ni ex au tuseme mpenzi. Sasa hivi una mke, kwa nini usisherehekee kwa ajili ya furaha ya mke wako?
wewe utakuwa hujui la wahenga.
Wahenga wanasemaje?
Wahenga wanasema hivi, aliyeng'atwa au kutishiwa na nyoka hata jani analiruka.
Ah, ngoja, lakini yule ni mke sasa.
Lakini si mwanamke.
Ah, yule hata ukienda naye na unarudi, yani unaenda naye na unarudi naye anarudi kwako.
Subiri nikwambie kitu, don't believe any kind of woman. Usiamini kamwe katika maisha yako. Don't.
Tusiamini kipindi cha Valentine Day au tusiamini kabisa katika maisha.
Sijui, lakini nikwambie tu kama unaendelea kuishi na miaka 40, katika hiyo 40 yako hifadhi sana hiyo nilokuambia, itakusaidia. Itakusaidia.
Basi poa. Mi bwana nimepata mengi hapa. Nimepata mengi ambako pia mshikaji aliopitia ambaye amemkata mudi kabisa na Valentine Day. Lakini bado tupo kwenye story zile zile. Amekwambia kwamba aliyeng'atwa na nyoka bwana anakimbia tajani. Mimi mwenyewe ishawahi kunitokea hiyo issue. Nime nini na nyoka huku, nimekuja na kimbia zangu. Nakutana na jani hilo, nishakimbia jani, najikuta ni jani.
Yeah. Lazima, lazima. Yeah.
Sasa tukiachana na Valentine Day, maisha ambao unaishi wewe na mke wako nyumbani yakoje labda?
Yeah. Yeah. Kwanza sijui niseme vibao vya yule jamaa vilinionyesha njia. Sasa hivi ni tokea siku ile nilisema haina maana ya kushiriki baraza zozote za mizaa, ukizingatia kama yanavyosema maandiko katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza kwamba mwenye haki wa Mungu hawezi akashiriki baraza zozote au kuenenda na marafiki ambao wasio haki.
Bible hiyo.
Yeah, hiyo Bible mwanangu. Saizi naipiga. Naipiga sana.
Kwamba yule mshikaji baada ya kufanya hayo matukio amekufanya kabisa ukafuata njia ya Yesu.
Niliona kuna maana kuendelea na zile hali za ujana, shosho za ujana na kuambatana nao, kwa hakuna faida, ufisadi tu. Hapo mimi na mke wangu tunaishi tu Kikristo zaidi.
Neno moja kwanza kwa vijana wale ambao wanasema mimi bwana kwa Mungu nile kwanza ujana, nile kwanza huku. Hao wale kabisa wanaoendekeza mambo ya dunia na wakisahau kwamba Mungu yupo.
Ya, neno moja kwao vijana bana, mjue kwamba Mungu ni mwenye rehema.
Okay.
Mungu ana rehema, lakini pia siku za mwanadamu hazikadiriki kwa akili zake.
Yeah.
Ya, zipo mikononi mwa Mungu. Ukizingatia hakuna mtu anajua atamaliza siku zake akiwa na miaka mingapi. So ni vizuri kumtumikia Mungu ukiwa hivyo ulivyo. Usipojali ujana au labda usubiri uzee, kwa sababu hujui kama huo uzee una assurance gani ambayo unayo kusema tutafika kwenye uzee. Hilo tu naagiza tu kwamba wangejua kumgeukia Mungu, kwa sababu Kwenye mikutano ya vijana ambayo haina chimbuko la kimungu, ina madhara.
Haina maana.
Yeah.
Eh bwana, hilo ni neno lako wewe na mimi. Hilo ni neno lako wewe na mimi bwana. Tumeambiwa kwamba kumtumikia Mungu ni swala ambalo waliombi uwe na umri gani nini, unaweza ukafanyia vyovyote. Yeah. Lakini pia kuna kitu nimesahau. Kuna kitu nimesahau. Kabla ya yote kabisa ilitakiwa nikuulize. Wanaokutazama wanatamani kabisa wajue jina lako.
Mimi naitwa Baraka Godfrey, haya ni majina yangu.
Baraka Godfrey. Hayo ndo unatumia kwenye mtandao?
Ya kwenye mtandao natumia hayo hayo majina. Ukiandika Baraka Godfrey watanipata. Utanipata kabisa.
Sawa kabisa. Tukiachana na masuala ya kidunia, tuje kimungu. Ina support vipi Valentine Day? Bible I mean.
Bana, kwanza maandiko hayana uhusiano wowote ambao huo uhusiano labda ukawa na chembe chembe za kusapoti Valentine Day.
Okay.
Kwa nini? Valentine Day ina misingi ya wapendanao, especially wapenzi.
Okay.
Wapenzi bana, kwenye upenzi kuna kitu kinatengenezwa ambacho ni kitu unachokijua na siku zote hakina control, hakuna mtu ana control kwenye kitu kinaitwa mapenzi.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo Bible haisupport kabisa sherehe kama na hizo. Zipo sherehe zinaweza zikasapotiwa na Bible, lakini except Valentine Day.
Okay. Ukiachana na sababu ya kusema kwamba kuna tukio lilikutokea likakugusa, Ukristo pia inaweza ikawa sababu ya kukuzuia wewe kutoshiriki Valentine Day?
Yeah, hata kama mngekuja 2021 kabla ya tukio lililotokea 2022 na nikiwa nimekutaniwa labda na ile neema ya kuwa kama nilivyo, ningewaambia haina uhusiano wote na mtu ambaye anamjua Mungu. Ina maana kama imani yako imejengwa Kikristo, nasema zaidi sana Kikristo, sio kidini.
Yeah.
Kikristo, Valentine Day huna nafasi nayo. Kwa sababu Valentine Day ni sherehe za kiubatili. Hilo ndo limefunga mambo yote.
Za kiubatili.
Yeah.
Ah, aisee, ni makubwa. Ni makubwa jamani. Unaweza ukawa hujui na ukajua. Sami hapa naendelea kujipatia madini mengi hapa, lakini pia naendelea kukujuza wewe mfuatiliaji wa Moz Public TV mengi ambao sio yajua kutokana na masuala ya Ukristo na Valentine Day. Sasa kaka, mi nafikiri tuelekee kwenye kumaliza maliza. Ni neno gani ambalo unaweza ukawapa watazamaji wote wa Moz Public TV kwa kumaliza?
Kwanza niseme shukrani sana.
Okay.
Kwa sababu unajua fursa kama hizi za kusikika na watu na kutizamwa na watu na yale tunayoyatoa kama vile maneno ambayo yana chimbuko za hekima ya Mwenyezi Mungu inasaidia watu. So tu Moza Public, lakini pia wale ambao wako nyuma ya Moz Public.
Okay.
Ya, Moz kama Moz naiambia hizi jitihada ziendelee kwa sababu kuna kuelimisha jamii ambapo nimeona ndani ya Moz Public. Asante.
Haya bwana. Hayo ni maneno ya mwisho ya kaka Baraka kama alivyotaja majina yake Baraka Godfrey. Na tumepiga stori nyingi pia ambazo zimegusa Valentine Day, matukio ambayo yametokea siku ya Valentine Day, lakini pia masuala ya kuamini Mungu nikiwa na maana ya Ukristo, kwamba vijana tunatakiwa tuchangamkie fursa ya kumfuata Mungu maadamu yu hai.
Yeah.
Biblia hiyo.
Sana.
E bwana, na mimi sina la ziada mpaka hapo, lakini pia niendelee kukukumbusha wewe ambao ulikuwa hujasubscribe TV yetu au channel yetu kule YouTube, nenda YouTube ukasubscribe ili usiwe na kosa chochote kinachotokea hapa Moz Public TV. Hapa ni nyumbani kwako. Subscribe, like na comment. Mimi ni Adani Mr. Love, kipindi cha Valentine Day. Nyuma kamera ni Boaz.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.